Miles away from where Kenyatta was, the Election Amendment Bill was in its second reading, sparking reactions while his main political rival Raila Odinga was withdrawing from the 26th of October fresh presidential election. And with calls that Kenyatta sanctions the amendments, while his arch-rival Raila Odinga calls off the streets protest against IEBC, the president insists the election will happen with or without Odinga.
Sisi tuko tayari awe hapo asiwe. Jana alituambia ni ya kwamba ni haki yake ya demokrasia. It is his democratic right not to participate, si ndio? We tell him also it is the people's right to participate in an election to choose their leader.
Sisi tuko tayari kwa uchaguzi, aweko asiweko, sisi tuko tayari kwa uchaguzi, na tunakubaliana na yeye ya kwamba alisema kusimama uchaguzi ama kutosimama uchaguzi ni haki yake ya kikatiba. Hapo tunakubaliana na yeye.
Kenyatta and his deputy William Ruto have accused Odinga and NASA of being unprepared for the elections, at the same time seeking to hold the country hostage.
Kama wewe umeibiwa jameni, na umeenda kuripoti kwa polisi umeibiwa, polisi aseme haya basi umeibiwa, wacha twende tukatafute hii kuku au mbuzi au ng'ombe ambaye imeibiwa. Alafu mbele ya utoko police station unaanza kuita polisi, unamwambia hapana, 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 kwanza tusitoke, unajua barabara lazima kwanza iwekwe lami ndio twende tukatafute ng'ombe. Umepoteza ng'ombe kweli?
Na mimi nataka mjue ya kwamba hasa sisi hatutaki kisirani na mtu. Yule mzee ambaye tunashindana na yeye, yeye ndiye alienda kotini akasema uchaguzi irudiwe, tarehe imetolewa. Mahakama juzi imesema wa kusimamia ni IEBC, tarehe imetangazwa na IEBC. Tunawaomba ndugu zetu, tarehe 26 mjitokeze, tupige kura, tuamue, ndio Kenya iweze kwenda mbele.
Kenyatta accused NASA of allowing the plunder of resources by refusing to participate in an election they had occasioned through the Supreme Court.
Baada ya kutupeleka zaidi ya shilingi bilioni 12 ambazo zinatumika ati tufanye uchaguzi, pesa ambazo tungejenga barabara nazo, pesa ambayo tungejenga hospitali ya wananchi, pesa ambayo tungefanya mzima hii naye, sasa ndio inatumika kwa uchaguzi ambaye yeye aliitisha na sasa asema hataki.
His lieutenants leading in the call that he be sworn in.
Na tuko tayari vile vile kama IEBC watasema kwa sababu hakuna candidate mwingine, yule ambaye alibakia Uhuru Kenyatta atangazwe kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo pia tuko tayari.
In regard to the controversial election amendment laws, Kenyatta revealed that he would stop at nothing in ensuring that he assented to the amendments once the bill has been brought to him.
Sababu kama haya mambo madogo madogo hayatarekebishwa, koti ilisema watafanya vile vile walifanya baada ya uchaguzi wa tarehe 8. Na ndipo sisi tuwasema bunge wakimaliza kazi yao, sisi tuko tayari kuweka sheria hiyo, tuweke kidole na tuendelee mbele. Au ni namna gani jameni?
How possible is it that we went to an election, the Supreme Court, they said there were gaps in the law. Parliament is filling those gaps so that we can have a smooth election. And there are people, among them those who went to court, who are opposed to Parliament sealing the loopholes that resulted in a nullification of a presidential election. It means they want to continue with this nullification so that there is confusion in Kenya, and then they can resort to other games. And we have said in Kenya, there will be no Nusu Mkate arrangement because it is unconstitutional.
Kenyatta says the amendments were a welcome move meant to remove ambiguity in the conduct of elections and to avoid another cancellation of the presidential elections.
Bunge ilionelea ya kwamba yastahili ndio tufunge funge hii maneno mengi mengi ya michezo na tuweze kuhakikisha ya kwamba vile High Court I mean Supreme Court ilisema ya kwamba hiyo makosa ikirudiwa tena ya kwamba watarudia na judgment yao itakuwa ile ile. Bunge in their wisdom Wakaona yastahili warekebishe sheria ndio waweze kufunga funga some of those loopholes.
While Kilifi and Taita Taveta voted almost to a man for Odinga in the August 8th election, President Kenyatta pleaded with the locals to support his re-election, saying he has a sound agenda to solve the problems of the coast, mainly the challenges of untitled land and poor infrastructure.
Wenzetu, najua mwaweza mwelezwe mapropaganda mingi, kwa sababu wenzetu twapingana na wao. Kama kuna kikombe waweza wapatiwe ni ya propaganda.
Hatuchoki na nyinyi bwana. Mupige kona tutapiga na nyinyi. Mupige kushoto tuko na nyinyi. Na safari hii kura ya tarehe 26 mimi naamini tutapiga pamoja ndio tuweze kuunda serikali pamoja baada ya tarehe 26.
Tarehe 26 mwezi wa 10, mimi nimeamua kwamba kura yangu itaenda kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
Sisi hapa Taita Taveta, na nafikiria mtakubaliana na mimi watu wote, kuwa Taita Taveta tumechaka kukaa kwenye baridi. Kweli urongo? Mnataka tarehe 26 ifike haraka haraka ili tusherekee birthday. Kweli urongo?
Kwa hivyo sina hofu ya kwamba nitachapa kazi sawasawa na wao.
Despite the myriad uncertainties that surround the 26th of October fresh presidential date, President Uhuru Kenyatta is insistent that the date must remain and the elections must happen. This, he says, is to enable the country move from the disruptive period of elections and campaigning. Reporting for Channel 1 News, my name is John Jacob Kuria.